Al-ibra lilmaqasidi walmaani la lilalfadhi walmabani. Ukitutafsiri kwa jina tu maulidi utatoka tupu. Hivyo inatakiwa utufuatilie kwa undani ili uweze kutufahamu. Mazingatio katika miamala yote ya mwanadamu inafasirika kwa malengo na makusudio, nini amekikusudia, na wala usitizame tamko atakalolisema au namna atakavyokuwa. Ikiwa hivyo ndivyo tunaposema hadhara ya maulidi ya Mtume Muhammad, ndani yake tuna mengi. Sasa mimi kwa udhaifu nilionao wa udata wa ulimi wa kusema mbele ya viongozi, nitakwenda na mada inayosema as-sam'a wat-ta'a. Tutaishi na hiyo kwa kadiri Allah atakavyoweza kuniafikisha. Na kwa nini niseme hivyo? Nimetafsiri kwa lugha ya Kiarabu tarjama fauri, fasiri ya ufupi wa neno la kauli mbiu ya hadhara, amani ni yetu, tuwaheshimu viongozi wetu. Kwa hiyo mie nitabaki katika heshima ya viongozi ambayo ndiyo nimeifasiri kwa kuipeleka kwenye Kiarabu, as-samaa wat-taa, usikivu na utiifu na heshima kwa viongozi. Usikivu na utiifu kwa viongozi ndiyo nyumba ya kuhifadhi amani, upendo na utulivu. As-samaa wat-ta'atu lilwilaya wasilatani min wasaili llahi azza wa jalla fi khalqi linsani. Usikivu, heshima na utiifu kwa viongozi ni vitendea kazi viwili vya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika juhudi ya kumleta kizazi cha Adamu duniani. Mwanadamu ameletwa katika ulimwengu huu, kizazi cha Adamu kimekuja katika ulimwengu huu kwa zana ya usikivu na utiifu kwa viongozi. Ukitaka kujua hilo, ishi na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim 72:2 Suratul Insan. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa fahari ya kutupa habari sisi alipotaka kuleta kizazi cha Adam, akipatia katika njia mbili. Ya kwanza, mbegu ya uzazi yenye mchanganyiko wa aina mbili, mume na mke. Lakini zana kubwa ili mwanadamu huyu atimie akamilike, akamuumbia usikivu na utiifu na heshima kwa viongozi. Lakini utiifu na usikivu unaanza kwa wazazi wawili, kwa sababu ndio shina la kutokea kizazi cha Adam. Ule utaratibu wenyewe wa wazazi wawili umepitia umbo hilo hilo, samaa wa taa.
Kwa sababu hawezi kuitwa baba akaitwa mama illa ba'da nikahi. Wan-nikahu kama yaquluna ahlu tarbawi, an-nikahu lubnatul ula fi binai al-mujtama'i al-islami. Ili aitwe baba na mama lipatikane tendo linaloitwa ndoa, kwa sababu ndiyo msingi, tofali msingi kutengeneza uzalisho wa jamii iliyo bora katika Uislamu. Hivyo tunapozungumza taa na samaa, ianze kwa wazazi wawili. Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ikiwa utatengeneza utaratibu wa heshima na usikivu na taa kwa wazazi wawili, utakwenda kutafsiri utu wako, lakini utatafsiri uungwana wako, utatafsiri umbo lako alilokuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, faja'alnahu samian basira. Lakini utafika mahala unapojitokeza katika jamii, utawafasiri wazazi wako wawili wamekuleaje. Ukionekanwa katika jamii kinyume na utaratibu wa samaa na taa kwa viongozi, pia utawafasiri kwa kuwaweka hadharani. Tusiseme umewaweka utupu, ila utakuwa umewaaibisha. Muonekano wako, utaratibu wako wa maisha yako, watu watajifunza huyu shaqaul abi, shaqaul abnai, shaqaul abi wal ummi. Watu watagundua huyu alivyo hivi, itakuwa karithi huyu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema innal irka dassasu, hakuna nyoka anayezaa mjusi, ni aghlab. Hakuna mjusi pia anayezaa kenge. Pamoja yawezekana ikatokea, iliwahi kutokea, lakini shadhu wa shadhu la yuqasu. Ilitokea Nabii Nuhu ni mtume, mtoto wake ikawa vurugu. Ndio kinyume yake hivyo hivyo, yawezekana pia mjusi siku moja akazaa nyoka, Firaun mwenyewe kivuruge, mke wake mwema. Hivyo mtu akiwa mtiifu kwa wazazi wake, akianza huko akalelewa hivyo, akatambuka, akatoka, akaenda madrasa, akakutana na mwalimu wa madrasa, akapikwa kiroho, akafundishwa maarifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vyema. Kwa mfumo huo huo samaa wa taa, atatoka atakwenda kumkuta imamu ambaye sasa ni kiongozi. Atatafsiri malezi yake kwa wazazi wake alivyolelewa, atatafsiri mwalimu wake wa kiroho aliyemsomesha kwa kuwatengenezea heshima. Atafika kwa imamu, atabaki hivyo. Huyu mwalimu amesema, mwalimu mkubwa Imamu Ali rahmatullah alayhi alisema, ana abdun man allamani harfan sirtu lahu abdan, yule ambaye atakayenisomesha mimi herufi moja tu ya Qur'ani, mie nitabadilika, nitasarifika, nitakuwa mtumwa kwake.
Bado tunabaki mule mule kukubali kuwa mtumwa. Mara nyingine inakuwa samaa wa taa katika umbo lako kama mwanadamu alilokuumbia Allah. Ukifika kwa imamu, ni kiongozi katika dini. Hakuwaacha Mtume Muhammad viongozi katika dini. Alisema alaikum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum 'abdun habashi, kuweni wasikivu na watiifu na muwe na heshima kwa viongozi. Kiongozi huyo awe atakavyokuwa, muda wa kuwa hajakuamrisha kufanya maasi, mangine muachie mwenyewe, baki katika taa na samaa. Huu mmoja ni utaratibu katika uongozi wa dini ya Uislamu. Lakini utaratibu wetu katika nchi ya Tanzania hii, tuna maisha shirikishi. Hatuishi tu kwa mfumo wa dini ya Uislamu tu peke yake. Lakini sio jambo la ajabu wala jambo ambalo tumezusha sisi kama Watanzania, ila tumekopi kutoka kwa Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tena kuna kaidi mbele, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Mtume aliishi na dhimmiyuna Maka na Madina. Mtume aliishi na mustaminun Maka na Madina. Aliishi na Mayahudi, aliishi na aliishi nao. Kwa hiyo hata Watanzania tunaishi hivyo. Nyumba moja yenye vyumba 6 kwa mjengo wa DCM kwa lugha ya kisasa ya vijana. Chumba cha kwanza Mkristo, chumba cha pili Muislamu. Tunaishi kwa utulivu, amani, upendo kwa sababu ya maumbile yetu aliyotuumbia Allah, as-sam'a wat-ta'a lilwilaya. Tukiwavuruga vuruga hawa viongozi hawa, tukawatiatia maneno magumu magumu, tutawachanganya. Tukiwachanganya hawa, wakivurugikiwa hawa, hatimaye na sio wakigeuka nyuma watatuvuruga. Bila usikivu na utiifu hatuwezi kuwa amani ni tunu yetu wa Tanzania. Sasa sisi tuliyelelewa na wazazi katika mfumo wa ule maumbile yetu sama wa taa, tukatoka tukaenda kwa walimu wa madrasa wakatupika kiroho, tukaenda kukutana na viongozi maimamu wakatutengeneza pia kiroho. Tukisimama katika majukwaa haya tuseme kwa kufasiri umbo letu la usikivu na utiifu kwa viongozi. Kinyume yake tutakuwa sie ndio wavurugaji. Leo haiwezekani muhubiri uwe wa Kiislamu usiwe wa Kiislamu, na kusudia unahubiri katika membari ya maulidi au kwenye membari ya msikiti au umesimama kwenye jukwaa la kanisa, mahubiri yote yakamgusa kiongozi. Tena una hatari, unachezea kiongozi wa juu. Unafika mahala unasema kinuke tu, kinukie tu, kikinuka. Mfano hapa tulipo, mtu anukishe hapa, apumue kidogo ti, alafu liwe limekubali maharage na mahindi kwa maana ya kande. Unafikiri tutanusasie tu ulotunukisha au na wewe utanukia pia? Shaqaul abnai shaqaul abi wal ummi. Ukiliona toto lipo ovyo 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 ovyo, limechukua kwa wazazi hilo, kinyume yake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.